Vizazi kwa vizazi kutuelimisha kuhusu historia zetu, maisha tunayoishi kila siku na maisha ya usoni. Simulizi nzuri ni chakula cha mioyo yetu, kinatujenga kimaarifa na huridhisha nafsi zetu. Simulizi nzuri ni mithili ya upepo mwanana wakati wa joto, hutupa raha na utulivu. Simulizi nzuri ni taa inayoondoa giza na hofu na hutupa faraja na amani. Kupitia simulizi.
Naomba kwanza mjipigie makofi kwa jinsi ambavyo mmependeza. Kama MCs walivyosema, shughuli ya leo ni shughuli ya Maisha Magic Bongo. Nafikiri mnafahamu kwamba siku zote sisi tumekuwa na wajibu na tumelibeba hili jukumu kwa mikono miwili kuhakikisha kwamba sanaa yetu ya Tanzania inapata platform na inapata platform ambayo ni kubwa na inakubalika kimataifa. Kwa Maisha Magic Bongo, kwa mambo wanayoyafanya, nafikiri hakuna mashaka, na hili nalo naomba tujipigie makofi. Sasa siku ya leo tunazindua tamthilia ya Sarafu, lakini pia na show nyingine ya Maisha Yangu ambazo hizi ni season 2. Season 1 zilikwisha kipindi cha nyuma kidogo. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema haya kwa sababu wenye mamlaka na majukumu ya kuwazungumzia haya watakuja. La kwangu ilikuwa kwanza ni kuwakaribisha, lakini pia kuwashukuru sana kwa sababu siku zote ambazo tumekuwa na mambo mbalimbali, nyie wadau wetu kwa kweli hamjawahi kutuangusha. Kwa hiyo kwa hili mimi binafsi na kwa niaba ya kampuni tunasema asanteni sana wadau wetu, na tunaomba na kuahidi tutaendelea kushirikiana nanyi kadri inavyowezekana. Sasa kama unafahamu, MultiChoice, shughuli yetu sisi sio kudila au kushirikiana na watu ambao wamefika juu tu, lakini jukumu letu ambalo tumelibeba sisi ni kuhakikisha hata wale ambao basi hawajapata nafasi, hawakubahatika kuwa na platform ambayo inawawezesha wao kutambulika au kutimiza zile ndoto zao, inapotokea basi tumekutana kufanya kila jitihada za kuhakikisha basi wanapata nafasi hiyo.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana. Kwanza ningependa kuwatakia heri ya mwaka mpya na tunashukuru pia kwa dhati kwa kuweza kuhudhuria tafrija hii jioni hii ya leo. Ni mwanzo wa mwaka, wengi mna shughuli zenu nyingi, lakini tunashukuru mmeweza kuwa pamoja na sisi jioni hii ya leo. Na jambo lingine ambalo ningependa pia kushukuru kwenu ni kwa ushiriki wenu hasa wahusika kwenye kipindi cha Sarafu pamoja na Maisha Yangu. Tunajua maandalizi yanahitaji kazi nyingi pamoja na muda pamoja na commitment, na tunashukuru sana kwa hilo. Tunashukuru kwa sababu mmeweza kuwezesha hadi tukafikia siku ya leo na kusema sasa tunazindua msimu wa pili wa Maisha Yangu pamoja na msimu wa Sarafu. Sisi wote tunafikiri mmesikia kutoka kwa mwenzangu Barbara kwamba kwa kipindi cha miaka 5, takriban mitano sasa tangu 2015 walipoanza channel ya Maisha Magic Bongo, kumekuwa na progress kubwa sana. Tumeona jinsi ambavyo kumekuwa na mwendelezo wa kuangalia namna ya kuweza kutoa kipaumbele katika local content au unaweza kusema maudhui ya ndani, na tumeona ushiriki mkubwa wa wasanii wetu wa Kitanzania. Ni jambo ambalo ni la msingi sana, na tunashukuru sana kwa hilo, na naomba niwapongeze kwa hilo. Tumesogea, tumepiga hatua mbele. Sasa hivi mtu akiangalia channel yetu ya Maisha Magic Bongo channel 160, vitu wanavyoona ni vya quality ya juu. Naomba tujipongeze kwa hilo. Na vile vile ningependa kuwapongeza na pia kuwapa motisha zaidi wasanii ambao wanahusika katika filamu mbalimbali hapa Tanzania. Kuna fursa mbalimbali kama sisi MultiChoice tunakuwaga na Africa Magic Viewers Choice Awards. Ushiriki bado ni mdogo sana, na wito wangu jioni ya leo, ujumbe wangu ni mmoja. Mimi kama mimi nawapa ujumbe wangu mmoja kwamba ushiriki wenu muendelee kuongeza, kwa sababu naweza nikasema kwamba mwaka 2019 Novemba tuliweza kulaunch hizi awards au naweza kusema Ni fursa ambazo zinaweza kuwafanya mkafahamika nje ya nchi, lakini ni filamu chache sana au producers wachache sana waliojitokeza kushiriki. Tulikuwa tuna chini ya 20, filamu chini ya 20 ambazo zilirejista, lakini kitu ambacho ni idadi ndogo sana kulinganisha na filamu zinazokuwa zinazalishwa nchini Tanzania kwa mwaka. Tukikompea na Nollywood, Nollywood kwa mwaka sasa hivi wanazalisha filamu zaidi ya 1000 kwa mwaka na wamekuwa wa pili duniani kutokana na idadi ya filamu ambazo wanazizalisha. Kwa nini sisi wa Tanzania tunashindwa? Kwa hiyo tunatakiwa tu tujiongeze zaidi. Lugha ya mtaani tunasema tujiongeze, tuweze kuangalia zaidi kitu gani ambacho tunashindwa, na tutumie fursa zetu hizi tunazopata kuweza kuangalia kwamba tasnia yetu ya filamu au ya mziki inavuka mipaka ya Tanzania. Tusibaki hapa. Sasa hivi tunaangalia dunia inazidi kuwa ndogo. Ukichukua simu yako kila kitu unaona kinachoendelea nchi zingine duniani. Kwa hiyo tutumie fursa hizi ambazo tunazipata. Baada ya muda mfupi tutaangalia na sisi labda tutakuwa namba 3, Bongo Movies itakuwa namba 3 baada ya Nollywood. It is possible, na nafikiri nahitaji ku encourage sana kwa hilo. Kwa jioni ya leo, huo ndio ujumbe wangu mzito. Vile vile ningependa kumshukuru balozi wangu au mwenyekiti Ami Mpungwe, mwenyekiti wa bodi ya MultiChoice Tanzania pamoja na Jenerali Ulimwengu. Mmeweza kutusaidia sana kama MultiChoice Tanzania kushiriki katika kuwezesha kipindi cha Maisha Yangu. Hii ilihitaji dedication kubwa na muda wenu.
Napenda kuchukua shukrani hizi za dhati kuwashukuru kwa sababu waliona kitu ambacho nakifanya na wakaweza kunipa fursa hii, kwa sababu waliweza. Nachoshukuru kusema kwamba wanaangalia fursa kwa watu tofauti tofauti, na mimi ni mmoja ambaye nilipata fursa hiyo kupitia katika channel yao ya kuweza kuproduce series yangu ya Sarafu. So sina wengi ya kuzungumza zaidi ya kushukuru uongozi mzima wa DSTV kupitia channel yao pendwa ya Maisha Magic Bongo. Ni hayo tu kwa leo. Mimi sio mwongeaji sana jamani.
Jina langu naitwa Fatma Shokat, kama ambavyo nimetambulishwa, ni Head of Research and Communication kutokea kampuni ya Spark Tanzania, lakini pia ndio mwongozaji wa mahojiano yote ambayo yanafanyika ndani ya Maisha Yangu. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu kwa wageni wote ambao mmeweza kuhudhuria hapa, lakini vile vile nitoe shukrani za dhati kabisa kwa uongozi mzima wa DSTV Tanzania na DSTV kule Nairobi. Lakini pia naomba nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao tumeweza kushirikiana nao katika msimu wa pili wa Maisha Yangu. Naomba nitambue uwepo wa mamangu Khadija Kopa ambaye pia tulikuwa naye katika msimu huu wa pili. Namuona pale Ali Rentula, Maznad, mamangu Asha Baraka, Philbert Bayo na wengine wote ambao tumeweza kushirikiana nao katika Maisha Yangu season 2. Ujio wa Maisha Magic Bongo umeongeza fursa kubwa sana katika tasnia nzima ya sanaa Tanzania, lakini vile vile imeongeza elimu, burudani na vitu vingi sana. Siku hizi ukipita mitaani jioni muda saa tatu utasikia kila dirisha unasikia zile sarafu, unasikia nyimbo za huba, kuonyesha kwamba watu wanapendezeshwa na wanafurahia burudani ambazo zinaendelea ndani ya Maisha Magic Bongo. Naomba pia nielezee kitu kimoja ambacho nimeweza kujifunza kupitia kufanya kazi hii ya makala ya Maisha Yangu. Kikubwa ambacho nimeweza kujifunza kwa watu ambao tumefanya nao mahojiano katika makala hii, haswa wazee wetu hawa, labda ni wa mention wachache ambao tumefanya nao. Tumefanikiwa kufanya na Mheshimiwa Samuel Malecela, lakini tumeweza pia kufanikiwa kupata historia ya mzee Cleopa Msuya, lakini pia tulifanikiwa kuzungumza na Abdul Faraj, mama yetu Mheshimiwa Gertrude Mongella, bila kumsahau Basil Mramba na wengine wengi. Tunapokuwa tunafanya mahojiano ya Maisha Yangu, kuna swali moja huwa tunawauliza wahusika ambalo pia ningependa kumwacha nalo kila mmoja wetu ambaye yuko humu ndani siku ya leo. Huwa tunawauliza, katika kipindi chote cha maisha yako Kazi ambazo umezifanya, maisha ambayo umeyaishi, ungependa kuacha legacy gani katika maisha yako? Ungependa watu wakukumbuke kwa kitu gani ambacho umekifanya katika maisha yako? Hilo ndio swali ambalo ningependa kila mtu ndani aweze kujiuliza. Anataka akumbukwe vipi na jamii yake? Akumbukwe vipi na familia yake? Akumbukwe vipi na Tanzania?
Nachukua fursa hii kushukuru uongozi wa MultiChoice kwa kunialika kushiriki nanyi katika hafla hii muhimu katika tasnia yetu ya habari. Naomba niwatakie heri ya mwaka mpya 2020, huku nikiwaomba tuendelee kushirikiana kwa karibu zaidi ili tuendeleze tasnia yetu. Mimi nimekuwa mhudhuriaji mzuri wa hafla za Maisha Magic Bongo na DSTV kwa ujumla, hivyo mimi leo sio mgeni bali ni mwenyeji kabisa, na hivyo nawakaribisha sana. Kama nilivyosema kuwa mimi ni mhudhuriaji mkubwa wa matukio kama haya, kwa msingi huo pia nimeshawahi kuongea mengi sana. Hivyo leo nisingependa kutoa hotuba ndefu, bali ningependa nigusie mambo machache tu. MultiChoice imeanzisha akademi maalum ya kutoa mafunzo kwa vijana wenye vipaji katika tasnia ya filamu. Hili ni suala la msingi sana, kwani kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko kuwa filamu zetu zinakuwa za kiwango cha chini, na sababu mojawapo ni ujuzi wa wazalishaji wetu. Kwa mafunzo haya maalum, tunaamini idadi ya wataalamu wa fani hii itaongezeka na hivyo kuwa na filamu zenye viwango na zinazoweza kuwa shindani katika masoko ya kimataifa. Kwa niaba ya serikali, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa MultiChoice kwa uamuzi wake wa kurusha mubashara kupitia DSTV mkutano wa kilele cha SADC kama alivyosema mwenyekiti hapa, uliofanyika nchini kwetu mwaka jana. Pia kwa sasa wanaonyesha chaneli yetu ya Safari, na pia tumeelezwa hapa kuwa waliweka channel maalum iliyoonyesha matukio ya tamasha la ZIFF, Zanzibar International Film Festival. Kwa hakika kwa kupitia DSTV Tanzania inapata fursa ya kuonekana sehemu mbalimbali, na hii ni sehemu muhimu ya kuitangaza nchi yetu. Tunashukuru sana MultiChoice na DSTV. Kwa upande wenu ninyi wadau wa tasnia ya filamu, hususan wasanii, naomba nirejee wito wangu kwenu. Itumieni vizuri bodi ya filamu, itumieni vizuri Baraza la Sanaa, itumieni vizuri COSOTA, kwa sababu hivi vyote vipo kwa ajili yenu. Pia nawaasa tuendelee kuzingatia maadili katika kazi zetu za usanii. Filamu zetu na vipindi vyetu viakisi Utanzania wetu, japokuwa tunaahidi kuwaunga mkono kwa hali na mali. Serikali haitasita kuwachukulia hatua kali wasanii wote watakaokengeuka maadili. Naomba sana tuzingatie hili, kwani sanaa ni kioo cha jamii. Hivyo hiki kionyeshe taswira halisi ya nchi yetu na si vinginevyo. Kwa kumalizia, nawashukuru sana nyote na ninawatakia kila la heri. Tuendelee kushirikiana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya vocational certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha nne mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.